Dozen Selection.
Hiyo ni msiba mzito sana Tanzania, na si Tanzania peke yake, basi ni duniani kote. Mpaka sasa hivi watu wengi wanafahamu vizuri kabisa ni kwamba Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hatuko naye tena. Lakini taarifa hii baada ya kuweza kutokea imeweza kuwagusa watu wengi sana, na mwisho wa siku tumeweza kushuhudia kwenye page za Instagram za watu maarufu wengi, hata watu wa kawaida pia wakiweza kushare posti zao ambazo wanaposti wakiweza kuonyesha hisia zao. Wengi wanalia kwa kuondokewa na rais wetu pendwa kabisa wa Tanzania Dr. Magufuli. Moja ya posti ambayo imekuwa ni maarufu sana ni posti ya kwake Harmonize, au sio bana? Harmonize baada ya kuweza kupata taarifa hii hapa alishindwa kujizuia zaidi ya kuweza kuingia kwenye page yake Instagram kuweza kuposti clip ambayo inaonyesha kwamba akiwa analia kabisa, ameguswa akimlilia Mheshimiwa Rais, rais wetu pendwa kabisa Magufuli. Lakini imeonekana kwamba imechukuliwa tofauti kabisa baada ya yeye kuweza kuonyesha kwamba akilia mtandaoni. NAY WAMITEGO ameonyesha kuchukizwa na kitendo ambacho amekifanya Harmonize na kuweza kutumia page yake Instagram kuweza kumlaumu Harmonize kwa nini ametumia page yake Instagram kuweza kulilia msiba huu mkubwa kabisa ambao watu wengi wanasema uko serious.
No. No.
Hiyo ni baada ya Harmonize kuweza kuposti akiwa analia kabisa kwenye peji yake ya Instagram, au sio bana? Sasa baada ya hapo NAY WAMITEGO kwenye peji yake ya Instagram pia aliweza kuandika maneno ambayo yanaenda kwa Harmonize akijaribu kuweza kumzungumza kile ambacho yeye mwenyewe hajapendezwa nacho ambacho Harmonize kakifanya. Nay anasema kwamba hivi mtoto wa kiume unawashaje simu unaingia live au kujirekodi eti unalia? How yani? Acheni maigizo kwenye vitu serious, mnawaza kutrend tu da. Hii ni moja kati ya kitu ambacho NAY WAMITEGO ameweza kuposti baada ya kuweza kushuhudia tukio la Harmonize akiweza kujirekodi akilia kuguswa na msiba huu mkubwa wa Tanzania, au sio bana? Harmonize ni kwamba ameguswa sana na msiba huu, ikaonyesha kwamba ameweza kuposti pia akiwa analia kabisa. Lakini NAY WAMITEGO ameweza kuichukulia kitu kama hii hapa kwamba Harmonize anatafuta trend kuweza kuifanya aweze kuzungumziwa zaidi kwenye msiba huu hapa. Mimi nimekufahamisha kile ambacho kinaendelea zaidi kupitia Dozen Selection, najua umeweza kuelewa nini ambacho kinaendelea. Nitakujuza zaidi, kaa karibu na sisi Dozen Selection, tutakupa taarifa zaidi nini ambacho kitaendelea katika msiba huu mkubwa wa Tanzania.